Movie inaanzia Lagos. Mida asubuhi watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Mzee aliingia ndani kumcheki kijana wake akamkuta amelala fofofo na ni asubuhi hiyo. Upande wa pili tunaonyeshwa mshikaji mwingine kalala na mwingine tena. Yaani huku ni kulala tu. Huku kwa mzee alichukua maji na akamsogea kijana wake akammwagia. Huyu mwamba mwingine jina lake ni Kunle alistuka kisha akaangalia muda. Akagundua amechelewa sana, hivyo akaamka akamfungulia mshikaji wake. Huyu mwamba mwingine naye aliamka akaanza kuuliza nini kimetokea, ndio akagundua alilala na mwanamke ambaye sio wake, yaani ni dada poa. Mwamba akaulizia simu yake. Dada akasema ipo chini ya mto. Kuchukua simu ile anacheki hivi, anakuta simu imetolewa sauti. Ah, ilikuwa inaita sana, ilibidi niweke silent. Mwamba alipaniki akachukua shati na hata kuvaa vizuri akasepa. Huku barabarani kuna dada kwenye bajaji anapokea simu. Nipo njiani nafika hapo sasa hivi. Kisha akakata simu akamwambia dereva, dereva, emfanya faster basi. Yaani huku mjini ni eka eka. Upande wa pili airport kuna huyu jamaa wa kizungu jina lake ni Oma. Kashuka kwenye airport ya Nigeria, kisha Oma alitoka pale lakini alikuwa akikohoa sana mpaka damu zinamtoka. Inaonekana hayuko sawa kiafya. Alifika mtu anayetakiwa kumpokea, wakasalimiana kisha akaondoka. Upande wa pili kuna familia ina ekaeka za harusi. Basi huyu mama ni kichomi kweli, anagomba kwa vitu ambavyo hata sio vya maana. Basi wakatoka pale, wanawahi kuelekea mahakamani kwa ajili ya kufunga ndoa. Upande wa pili kwa Tony alikuwa akimpigia simu mke wake, ila simu haipatikani. Ikabidi apige kwa jirani yake. Jirani akasema mke wake amepelekwa hospitali jana, maana alikuwa ameshikwa na uchungu. Tony akashangaa, kisha akasema, mke wangu ana ujauzito wa miezi 6 tu. Jirani akamwambia yeye ndio hospitali atapewa majibu huko huko. Huko kwenye gari kwa Mr. Oma, na yeye hali inazidi kuwa mbaya, yaani anahisi joto mpaka akaomba AC iongezwe. Kisha akauliza baada ya muda gani watakuwa wameshafika. Dereva akasema kama dakika 15 tu. Oma akaomba apeleke hospitali yoyote iliyo karibu na pale kabla hajaenda anapotakiwa kwenda. Upande wa pili kwa Kunle na Sam, Sam akamwambia Kunle kuwa asiwaze, sasa hivi watafika mahakamani. Kunle akasema wala hawazi hilo swala. Kidogo akapigiwa simu, kupokea ni mwanamke wake. Kumbe leo ni siku ya ndoa ya mshikaji, yani Kunle, na mama mkwe wake ndio huyu mama. Basi mpenzi wake akawa anamsisitiza awahi kwani muda unakaribia. Kunle akasema watafika baada ya dakika 10. Baada ya pale waliagana, binti akawa na furaha sana mama yake. Kisha mama akasema ngoja wapigie wapiga ngoma wajiandae. Basi akawa anamsifia sana binti yake. Upande wa Tony, barabara aliyopita ilikuwa na foleni sana. Ikabidi atoke pembeni akapaki gari kisha akaita boda. Huko hospitali mke wake anapata maumivu makali mno. Tunaletwa moja kwa moja kwenye kampuni ya kufanya delivery. Kuna huyu mzee jina lake ni Martin. Amekuja kumwambia bosi wake kuwa amefuata malipo yake ya siku. Inaonekana kama kamaliza kufanya kazi kwa siku ya leo. Bosi akamwambia bado kuna mzigo wake umebaki, anatakiwa ufanyie delivery. Martin akasema yeye tayari amemaliza delivery zake zote za leo. Bosi wake alimlazimisha kuwa bado kuna mzigo mmoja umebaki, hivyo anatakiwa upeleke, na asipopeleka hatolipwa. Martin akasema kama kuna uwezekano apewe kijana mwingine tu aupeleke na yeye wamlipe hela yake ya siku ili akanunue dawa kwa ajili ya mke wake. Na inaonekana Martin ana mawazo sana, itakuwa anapitia wakati mgumu mno. Sasa kama kawaida ya mabosi wanajiona wao ndo wao. Bosi aligomba sana na akagoma kumpatia hiyo pesa. Martin ilibidi akubali tu. Upande wa pili kwa huyu binti Angela, alifika anapoenda na ana haraka sana, ni kama kachelewa. Aliingia ndani moja kwa moja hadi mapokezi. Kumbe Angela alikuwa na interview leo. Dada wa mapokezi akamwambia amechelewa sana, kisha akamwambia andikishe jina na asubiri. Huku kwa Martin alijiandaa kwa ajili ya kupeleka delivery, ila alikuwa na mawazo mno. Angela akiwa pale alipiga stori na rafiki yake. Rafiki yake alimuuliza kama amebeba fomu ya vipimo vyake kutoka hospitali, maana itatumika kwenye interview. Angela akauliza ina ulazima kwani? Mwenzie akamwambia kuwa na ni muhimu mno. Basi Angela akatoka pale chapu ili aelekee hospitali ya karibu ili afanyiwe vipimo. Upande wa pili kwenye TV wanataka kumtangaza mshindi wa Zoom Lifestyle. Hiyo ni kama beti. Sani akawa anasema niwe mimi basi. Huyu ni yule kijana mwanzoni kabisa mzee wake alimwagia maji asubuhi. Peter wa P Square, yani mtangazaji, akawa anasema mshindi wa leo ataondoka na milioni 10. Naomba niwe mimi yo. Sani alisema. Basi kwenye TV wakaanza kumtangaza mshindi, wakaanza kuzitaja namba. Sasa namba walizokuwa wanazitaja zikawa zinaendana na za Sani. Mnanitia pressure, mnitangaze basi kama ni mimi eh? Namba ya mwisho ikatajwa. Sani ndio hakuamini macho yake. Ye ndio mshindi. Hey. Sani alifurahi sana akawa anapiga kelele. Mzee wake aliingia pale kwa zile kelele akaanza kumgombeza. Mzee alikuwa akimtolea maneno machafu kijana wake maana hana hata kazi. Sani akawa anacheka tu. Akamwambia mzee wake ameshinda milioni 10. Hii, we ni mpuzi eh? Unadhani hiyo miujiza itatokea? Siku za miujiza zishaisha. Sani ilibidi amwonyeshe mzee wake zile namba. Na wakati huo kwenye TV pia wakalitaja jina lake.
Mzee hakuamini, alifurahi sana. Sasa wakiwa wanafurahi pale, mzee alimbeba Sani. Sani akaweka mkono kwenye panga la feni. Furaha yote ikaishia pale. Mzee alimpa Sani pesa ili aende akatibiwe. Sani akamuuliza, baba, umetoa wapi hizi pesa? Mzee akasema, ah, hiyo pesa ilikuwa ni kwa ajili ya kodi. Sasa huyu mzee tayari amekuwa na kiburi kwa sababu kijana wake tayari ni milionea. Basi mzee akaanza kushangilia, mtoto wangu ni milionea. Sani aliondoka chapu ili aende hospitali. Upande wa pili kwa Kunle na Sam wakiwa njiani, kuna gari ilipita mbele yao fwa kwa fujo mno. Sasa kwenye hali ya tamaki, walipoangalia pembeni wakaona mwili wa mtoto chini. Kumbe ile gari imemgonga mtoto na ikakimbia. Kunle akataka ashuke, Sam akamzuia. Kunle akasema anataka enda akamwangalia yule binti, kisha akalazimisha akatoka pale. Alipofika akagundua binti bado ni mzima, akasema wampeleke hospitali. Sam aliwaka sana, akawa anadai watapewa kesi na isitoshe wanatakiwa wahi mahakamani kwa ajili ya ndoa. Sasa najua unaona tunaenda tu, watu ni wengi na hatujui wana uhusiano gani kwenye hii movie. Kwa wahusika wetu wote ambao tumewaona, kila mmoja kapata shida ambayo imemtaka aende hospitali, si ndio? Tukianza na Tony, anaelekea hospitali kwa ajili ya mke wake. Angela pia anaenda hospitali kwa ajili ya kupata fomu ya afya yake. Sani, mshindi wa milioni 10, na yeye pia anaenda hospitali kwa ajili ya mkono wake aliopigwa na feni. Na hawa pia sasa, Kunle na Sam. Kunle anataka mpeleke huyu binti hospitali ili akapate matibabu. Bila kusahau yule mzungu wetu Oma, na yeye pia alimwambia dereva mpeleke hospitali ya karibu. Sasa wamejaribu kuitengeneza hii hadithi kwa kuwakutanisha watu mbalimbali kwenye eneo moja. Swala la kujiuliza, huko hospitali ni kitu gani haswa kitaendelea? Na bila kumsahau Martin, bila shaka delivery yake pia itakuwa ni huko huko hospitalini, si ndio eh? Twende tukaangalie. Karibu Filamu Africa Recap, subscribe na utano notification bell ili wa kwanza kupata taarifa ya filamu zetu mpya zinapotoka. Pia bonyeza kipop-up kimetokea hapo juu kutizama filamu zetu nyingine. Wakati Sani akiwa njiani kuelekea hospitali, upande wa pili Angela pia alifika. Na hapa pembeni tunamwona Mr. Martin na yeye kafikisha ule mzigo hospitali. Angela aliingia ndani akaenda moja kwa moja hadi mapokezi na akaeleza kilichompeleka. Dada mapokezi akasema atajitahidi alifanyie kazi, kisha akamwomba asubiri. Wakati huo Martin pia aliingia akasema ana mzigo kwa ajili ya Dr. Njoku. Nesi alipiga simu kwa dokta akapewa maelekezo. Kisha akamwambia Mr. Martin, Dr. Njoku katoka kidogo, ila kaomba kama kuna uwezekano utuachie tu mzigo wake hapa. Martin akasema amepewa maagizo kuwa anatakiwa mkabidhi ule mzigo kwa mhusika mwenyewe na sahihi yake pia inahitajika. Nesi akasema basi sawa, kama ndio hivyo msubirie pale. Mzee ikabidi asubiri. Angela pia ikabidi aulizie swala lake linaendaje. Nesi akamwambia nawe subiri, si nishakwambia au? Wakati huo huo Kunle na Samu wakaingia. Chapu mtoto alichukuliwa kwa ajili ya huduma. Huku mahakamani watu washafika kwa ajili ya ndoa. Mpenzi wa Kunle alijaribu kupiga sana simu ila simu haikushikwa. Ikabidi amwambie mama yake. Mama alishika simu na akajaribu kupiga, haikupokelewa. Mama akasema, Funke, mwanaume aina gani huu umepata eh? Kisha akapiga tena, Kunle akapokea. Wakamuuliza Kunle yupo wapi? Kunle alielezea kila kitu kilichotokea. Mama akasema wanamfuata huko hospitali. Baada ya pale waliondoka. Huko hospitali, yule nesi aliyekuwa mapokezi kwa mara ya kwanza amepata dharura, hivyo anatakiwa aondoke mara moja kwa ajili ya kwenda kufanya mtihani. Basi akawa anamuomba huyu dada hapa amsaidie kukaa kwenye shift yake kwa muda. Huyu dada akawa anakataa kabisa, mwisho akakubali, ila kwa masharti. Alitaka apewe naira 10,000. Basi walikubaliana pale, kisha yule nesi aliondoka. Alipotoka tu kuna gari iliingia. Alikuwa ni Mr. Oma, yani yule mzungu, na anaonekana kudhoofika sana. Waliingia hadi mapokezi. Walipokuwa wakiulizwa kuhusu taarifa zao, Mr. Oma alimkolea dada usoni mwake, kisha akadondoka chini akazima. Huku nje, Sani naye alifika na rafiki yake, kisha akashuka kuelekea hospitali. Sani alipokelewa wakaenda kumfanyia huduma. Wakati huo dereva wa Mr. Oma alikuwa akihangaika tu. Nesi akasema anahitaji taarifa kuhusu Mr. Oma ili wajue wanaanzia wapi kumtibu. Dereva akasema yeye ni dereva, alitakiwa kumpeleka Mr. Oma alipoagizwa, hivyo hakuna kitu anakijua. Nesi alimwambia aende anapotakiwa kumpeleka Mr. Oma akaombe taarifa zake. Dereva akatoka. Angela alisimama na kumuulizia yule nesi wa mwanzo. Huyu dada akasema yule yule kashaondoka, ila ameniachia jambo lako na niko hapa nalishughulikia. Sasa baada ya muda kupita, tunamwona Dr. Njoku alikuwa akisoma majibu ya vipimo vya Mr. Oma, yani yule mzungu, ila yale majibu ni kama yalikuwa na kitu cha tofauti sana. Dr. Njoku akasema, nenda ukafanye vipimo tena. Huyu dokta akasema amefanya vipimo zaidi ya mara tatu, majibu yanatoka yale yale. Hii haiwezi kuwa kweli, Njoku alisema, na kama ni kweli basi tuna changamoto mikononi mwetu. Huyu dokta akauliza, kwa hiyo tunafanyeje? Njoku alisogea na kupiga simu akasema walete ulinzi na wafunge mageti yote kwenye ile hospitali, yaani hakuna mtu kuingia wala kutoka. Hapo pagumu. Hii taarifa wampe Sani, mshindi wa milioni 10, aache kwenda kuchukua pesa akae hospitali.
Huku Kunle na Sam wameshajieleza sana juu ya wao kumwokota yule mtoto, ila nesi anadai kuwa wao ndio watakuwa wamemgonga. Kunle akawa anasema leo ni siku yake ya ndoa, anapaswa kuondoka. Wakati huo huo milango ya hospitali ikawa inafungwa, huku nesi anawaambia wanatakiwa wasubiri hadi pale ambapo watapewa taarifa nini kifanyike. Sasa hospitali imefungwa na inaonekana kuna janga kubwa sana linaendelea. Hebu ngoja tuone, maana najua majibu yote hapo hapo mbele. Baadaye kwa Mr. Omar aliamka. Wakati huo Dr. Njoku aliingia pale. Omar akasema anahitaji kuondoka. Dokta alimwambia kutokana na majibu yake hawezi akamruhusu aondoke sasa hivi. Anatakiwa asubiri pale hospitali mpaka atakaporuhusiwa. Omar yeye akawa analazimisha anataka kuondoka. Anadai kuna kikao cha muhimu sana kimemleta huku. Basi wakaanza kusukumana pale, kelele zikawa nyingi. Nesi alikuja pale na akamchoma sindano ya usingizi. Upande wa pili, Samuel alikubali kubaki na yule binti aliyomuokota ili Kunle yeye aende mahakamani kwa ajili ya ndoa yake. Kunle aliondoka. Alipofika mlangoni akashangaa kuona pamefungwa. Mlinzi akasema hospitali imefungwa, hakuna mtu kutoka wala mtu kuingia. Basi Kunle akaanza kugomba sana huku akimwangalia yule nesi. Nesi akasema yeye hafahamu ni nini kinachoendelea na kila mtu pale hospitali ana kazi yake, hivyo amuulize tu huyo mlinzi, maana atakuwa anajua nini kinachoendelea. Wakati huo Sani na yeye anatoka, akauliza, "Hi, kwa nini mmefunga mlango?" Mlinzi majibu ya moja kwa moja akawa hana. Basi watu wote wakapaniki pale. Mlinzi akawa anasema hospitali imepigwa lockdown, hakuna mtu kuingia, hakuna mtu kutoka. Kidogo akaja Dr. Njoku. Alifika pale kisha akawatuliza, akaomba msamaha akisema kuna tatizo limetokea, hivyo wanahitajika wakae pale mpaka kila kitu kitakapokuwa sawa. Basi kila mtu akaanza kusema mambo yake. Dr. Njoku akasema anaelewa kila mtu ana shughuli zake, lakini hii inaweza ikapelekea vifo kwao. Kila mtu akatoa jicho. Huku nje wanajeshi na maaskari walifika pale na wakalizunguka eneo lote la hospitali. Dr. Njoku akasema kwa sasa hospitali ipo under lockdown. Wakati huo huku nje vikosi vinapangwa, walileta hadi masniper. Kisha hapo hapo kikatoka na kikosi cha epidemiologist. Hawa ni watu wanaohusika na magonjwa makubwa makubwa, yani magonjwa ya milipuko. Kamanda akasema mtu yote akijaribu kutoka au kuingia basi auawe. Sasa hili swala linaonekana lipo serious sana. Je, ni kitu gani haswa kinaendelea? Na vipi kuhusu washikaji, watakubali kubaki hospitali au la? Mwanangu Sani wa milioni 10 sidhani kama atakubali hili swala. Na ni kitu gani kikubwa kimewaleta wanajeshi pale? Tukutane kesho kwenye mwendelezo wa hii filamu. Niambie hapo chini kwenye comment ni kitu gani hasa umekipenda kwenye hii filamu. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Chao.